Tukiomba tushirikiane, tubadilishe uongozi wa wengi. Tunataka tumwambie asifuate nyayo za Uhuru Kenyatta. Wakati zamu yake imeisha, ashike njia aende nyumbani akapumzike kwa amani. Uhuru Kenyatta, mimi nataka nimkumbushe, nimwambie 2002 wewe mwenyewe ulikuwa project na Moi alikuwa system. Wakenya walikuonesha kwamba hatununui project, sisi tuna kura zetu na tutapiga kura sisi wenyewe, si ndio? Uhuru alianguka ama hakuanguka? Sasa na yeye ameenda kutubebea yule jamaa wa vitendawili ambaye ameisha mambo yake kwisha, yeye mwenyewe hata hajui. Sasa angekuwa amelala labda mara tatu hapa sisi tukiongea. Yeye Uhuru ameenda kumshika mkono, analazimishia Wakenya. Tunataka kumwambia Uhuru, tunakuheshimu na tunataka uchague heshima dhidi ya aibu, lakini ukiinsist tutakupa chenye unachokiomba, na kama utatuomba heshima tutakupa heshima kama Wakenya. Ukituomba aibu tutakupa aibu, kwa sababu mtu huomba kile anachotaka na Mungu humwitikia, si ndio? Hapa Kilifi, Amason Kingi, tunajua kwamba hicho chama chako unachosema ni chako, si chama cha watu wa Pwani wala wa Kilifi wala wa Kenya. Sababu kubwa ya chama cha Amason Kingi, mkumbuke 2016 Uhuru Kenyatta alikuja Ganze na akatuambia yule mwizi mkubwa aliyefuja mali za watu wa Kilifi si mwingine ni Amason Jeffa Kingi. Na akiingia 2017 Amason ndo gavana wa kwanza atamshika. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Uhuru Kenyatta. Lakini baada ya hapo Uhuru, kwa sababu sasa tumejua yeye ni rais anaye protect na kudefend waizi, ndio unaona ukitaka waizi, the original thieves in this country, watafute kwa Azimio. Tunaelewana? Watafute wapi? Watafute wapi? Na ndio maana gavana wetu akaambiwa ukitaka protection kutoka kwa serikali, na mimi hata ndio nasema yote niyatupilie mbali, wewe tunakwambia enda ukatengeneze chama, sisi yeye atamprotect zile mali ameibia watu wa Kilifi kama.